Sawa. Na kuhusu masuala ya tumbo, wanawake tunahangaika sana na vitambi. Wewe umesema ni nesi, kuna dawa yoyote ambayo tunaweza tukatumia kupunguza matumbo yetu?
No, no, hakuna.
Mbona tunakutana na dawa nyingi sana tunaambiwa zinapunguza matumbo, tunapigwa.
Ni uongo. Kitu cha kwanza, tumbo lazima kule, tumbo ni sehemu ya mwili tu.
Hakuna dawa, tufanyeje basi haya matumbo yetu yaondoke?
Hapo ni shida.
How?
Tumbo ni sehemu ya mwili kama mikono. Okay. Tunaelewana? Wakati tunasema tumbo tunaanza sema sehemu hii. Okay.
Yeah.
Kuna jambo tano tofauti tofauti ambaye zinafanya tumbo kuwa kubwa. Jambo nne zinaanza na F, jambo la tano anzi na F. F ya kwanza ni fetus. Fetus ni mama ujazito, mtoto. Mtoto ya mama ujazito ambaye ana mimba inafanya tumbo kuwa kubwa.
Yeah.
Na wewe unasema lakini jamani, no jamani, hii ni kitu muhimu sana cha kusema kwa sababu jamani, wanawake wengi wanaona kama tumbo inaanza kuwa kubwa na wanaanza kutumia hizo dawa ambaye wanashauria mitandaoni au jambo wanafanya jambo mbaya mbaya sana. Kwa mfano, sijui kama uliona ile kamba ambayo inaponda tumbo.
Yeah, inafanywa hivyo.
Kama ni fetus, kwa hiyo kama ni mtoto, kwa sababu ana mimba, ataumia mtoto. Anaweza kupata miscarriage, anaweza ku damage, kuleta shida kwa mtoto. Wanawake wengi wanaenda kwa daktari, mimi nina tumbo, nina tumbo. Na daktari anaona, una tumbo, ndio, una mimba. Kwa hiyo kwa wanawake lazima kuwa makini makini sana. Kitu cha pili ni fluid, kwa hiyo inaweza kuwa maji maji, kuvimba kwa Kiswahili.
Yanayosababisha nini?
Na kule jamani, lazima kutumia diuretics na kuelewa kwa nini unavimba. Kwa hiyo kuna sababu nyingi. La tatu inaweza kuwa feces, kwa hiyo kinyesi. Kwa mfano watu ambaye wanashindwa kwenda chooni, okay, sema hivyo.
Okay.
E kule lazima kuelewa shida gani, na ile ni shida ya mfumo ya mmeng'enyo ya chakula. Kwa hiyo stomach, small intestine, large intestine, lazima kuelewa shida ni nini. Kama shida ni diet, lazima kurekebisha diet. Kama au lazima kwa mfano kutumia dawa ambayo inaitwa laxative ambayo inakusaidia kwenda chooni. Alafu tunayo fat, kwa hiyo mafuta. Kule ni jambo tofauti tena. Mafuta lazima kufanya deficit caloric, maana lazima kuchoma calories kuliko calories unavyokula. Alafu inaweza
Hii inachomwaje hii?
naam,
Inachomwaje hii?
mwili yako, mwili yetu
Hayo mafuta unayachomaje sasa ili kupunguza hilo tumbo?
kupunguza mafuta. Mwili yetu inachoma calories. Calories zinatoka sio kwa mafuta tu, inatoka kwa mafuta, naingia katika mwili yetu. Na inatoka kwa mafuta, lakini inatoka pia kwa sukari, inatoka pia kwa ketones. Sijui kama umesikiliza kuhusu ile diet ambayo inaitwa ketogenic diet, ambayo ni mbaya sana kwa afya, ketogenic diet, kwa sababu ketones ndio unaweza kupunguza kwenye miezi baada ukianza ile diet kwenye miezi ya kwanza unaanza kupunguza, lakini baadaye utapoteza faida yoyote.
No.
Na ketones jamani, sio bora kwa afya yetu.
Kwa hiyo ndio mwili yetu unaweza kuishi kuchoma ketones.
Na inapunguza tumbo peke yake ama inaenda kuchoma mwili mzima sasa?
No, jamani, hakuna, no way unaweza kuchagua sehemu ya kupunguza. Kuna njia moja, upasuaji, kwa sababu upasuaji unataka kupunguza mkono ya kushoto, upasuaji wanakata mkono ya kushoto, wanatoa adipose tissue, kwa hiyo sehemu ambayo zinapatikana mafuta kwenye mkono ya kushoto. Lakini jamani, hakuna njia, wakati utapunguza mafuta mwili mzima, mwili mzima. Uwezi, sio kama kuna chakula kwa kitu cha kwanza, chakula haipunguzi kwa sababu kila chakula inaongeza calories, okay? Lakini sio kama unaweza kuchagua. Kwa mfano mazoezi, hii ni kosa ambayo naona sana TikTok, ni uongo ambayo naona TikTok. Kupunguza mikono, fanya zoezi hii, na anaonyesha mazoezi ya mikono. No, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Utajenga misuli ya mikono, kwa hiyo utaongeza hadi pia ukubwa ya mikono, lakini ukipunguza mafuta unapunguza mafuta mwili nzima. Kosa ya watu wengi kupunguza tumbo, wanafanya sana mazoezi ya tumbo, hakuna faida yoyote, wanakosea kila kitu. Lazima kufanya mazoezi mwili nzima, sio sehemu moja.
Okay, na lazima ujue kwa nini tumbo lako kubwa. Pengine tumbo lako ndio hivyo limejaa utakataka, hujaenda chooni, limekuwa kubwa ama limejaa mafuta kwa nje hapo, lazima ujue kwanza, eh? Okay, ya tano.
Na inaweza kuwa kitu cha mwisho ambaye sijasema, inaweza kuwa kansa. Kuna watu ambaye walitafuta, ambaye walikuwa na tumbo kubwa, walienda kwa daktari, waliona kama kuna kansa ndani ya tumbo, walitoa kansa na basi walikuwa na tumbo cha kikawaida. Sasa ni asilimia michache sana, ni chini ya sifuri, no, chini ya 1% ya watu ambaye wana hizo shida, sio watu wengi. Lakini katika sayansi lazima kusema hii ni sababu tano.
Ngoja kwanza. Unazungumzia uvimbe. Unazungumzia uvimbe.
Kuvimba no jamani, kuna sababu tano, okay. Naweza kuwa kuvimba kwa mfano, kwa hiyo ni shida ya maji, kwa mfano watu ambao wanaumia water retention.
Fibroid.
Naam, kwa mfano watu ambao wanaumia water retention.
Fibroid.
No, fibroid ni jambo nyingine tena. Okay,
Okay. Sasa hii kansa inakurudishaje tumbo?
kansa inaweza kutafuta kila sehemu ya mwili, kila seli ya mwili.
Okay.
Hadi kitu wakati tunasema kansa, sio kama ni ngonjwa moja, eh? Kuna aina ya kansa jamani, kuna aina nyingi nyingi ya kansa tofauti sana, tofauti sana.
Kuna watu tunawaona wana miili yao mizuri tu mikubwa mikubwa na wako na flat tummy, na sio kwamba wamefanya surgery. Hawa watu inawezekana vipi mtu kuwa hivyo, yani hana tumbo ama ndio genetics? Na swali la pili, tufanyeje basi ili kuondokana na hivi vitambi ambavyo mwanzo hatukuwa navyo?
Genetic. Kitu cha kwanza genetic ndio naweza, sio kama ni genetic, kuna genetic predisposition inaitwa. Maana ndio kuna watu ambaye wanaweza kunenepa zaidi ya watu wengine, lakini jamani, kitu cha kufanya ni kupunguza mafuta, kwa sababu kama nilishasema, kama shida ni maji maji, mtu ambaye anavimba, lazima kufanya vitu tofauti. Kama mtu haendi chooni, lazima kufanya vitu tofauti, na hatujui shida ni wapi, lazima kuwa mtaalamu.
Yeah.
Okay. Tukiongea kuhusu mafuta, kuna njia moja tu, deficit caloric. Maana lazima mwili yako lazima kuchoma calories kuliko calories unavyokula. Ukikula calories kuliko calories ambayo mwili yako inachoma, Hizo calories ambayo mwili yako haendi kuchoma, mwili yetu itaenda kuhifadhi kama mafuta mwilini kwenye seli ya mafuta ambayo inaitwa adipocytes. Lakini ukichoma calories kuliko calories unavyokula, mwili yetu ataenda kuchoma ile mafuta ambayo ziko ndani ya adipocytes. Kwa hiyo utaenda kupunguza mafuta mwilini.
Okay.
Najua ni ngumu, watu wengi hawaelewi, lakini tunarudi kwenye kitu ambaye nilisema wakati tulianza kwenye mwanzoni.
Mhm. Yeah.
Shida ni elimu. Watu ambaye hawajui anatomy o sayansi ya shule ya msingi, kwa sababu mwili na mifumo ya mwili ni topic, na najua kwa sababu nilisoma vitabu ya shule ya msingi, ni topic ya shule ya msingi.
Yeah.
Okay, utofauti ya misuli na mafuta ni topic ambaye unaweza kufundisha na kujifunza kwenye shule ya msingi.
Mhm.
Kama watu hawajui hizo jambo ya sayansi ya rahisi rahisi, jambo kigumu, watashindwa kuelewa.
Yeah, na kuna kitu hapa, kuna kitu umekizungumza, umesema kwamba kuna dawa uliitaja mwanzo, mtu akiwa ana shida ya kutokupata choo. Unaweza ukairudia, labda kama mtu ana shida kama hiyo anaweza akaitafuta.
No, lazima kwenda kwa daktari. No.
Okay, kuna mtu anauliza.
Kitu ambaye ni hatari sana, kitu ambaye ni hatari sana ni kushauria dawa yoyote mitandaoni.
Okay. Huyu anauliza udaktari anapatikana wapi?
Na mimi niko Italy. Mimi niko Italy.
Jamani, hapatikani hapa. Sasa hautoi huduma maana yake, wala kufanya consultation pia.
No, lazima kwenda kwa daktari na kupima.
Na okay.
Kitu cha kwanza. Kila dalili jamani, lazima kwenda kwa daktari na kupima. Bila vipimo, daktari hawezi kujua unaumia nini. Na kuleta mfano, kansa ya mfumo ya colon. Colon ni sehemu ya mwisho ya mfumo ya mmeng'enyo wa chakula, kwa hiyo ya digestive system.
Okay.
Itakuwa na dalili sawa sawa ya amoeba infection.
Okay. Moja.
Lakini jamani, ni vitu viwili tofauti kabisa na wanahitaji matibabu tofauti kabisa, hadi kama dalili ndo ile ile, dalili ndo ile ile. Daktari hawezi kujua unaumia nini kutoka dalili, lazima kufanya vipimo, colonoscopy, ultrasound na vipimo tofauti tofauti. Kwa sababu hadi daktari sio kama anaweza kuona ndani ya mwili.
Okay.
Sio kama tunayo x-ray kwenye macho, sio kama tunayo sijui vipimo gani kwenye macho, sio kama tunaweza kupima damu na macho. No, lazima kuna mashine na kuna vipimo tofauti tofauti ambaye daktari anaweza kuona ndani ya mwili na kuelewa shida iko wapi.
Kuangalia.
Wakati unatafuta shida, unaenda kupambana dhidi ya mgonjwa.
No. Okay.
Ukiona vitabu ya oncology, oncology ni msomo ya sayansi ya kansa. Jamani, ukiona aina ya kansa tofauti tofauti ambayo zinapatikana, jamani, ni utaanza kuwaza jamani, sasa utaanza kushangaa, utasema sasa daktari anakumbuka hizo zote. Tunaongea kuhusu zaidi ya aina elfu, elfu, 2000, 3000. Sasa sijui ngapi, sijawahi kuhesabu, lakini ya kansa tofauti tofauti, kwa sababu kansa inaweza kupatikana kwenye kila sehemu ya mwili.
Za kansa.
Na kuna kansa ya mifupa, kuna kansa ya damu, kuna kansa ya ubongo, kuna kansa ya ini, kuna kansa ya mfumo ya mmeng'enyo ya chakula, kuna kansa ya mfumo ya uzazi, kuna kansa nyingi sana.
Okay. Hii kansa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula inasababishwa na nini?
Na kansa ni genetic, ndo daima genetic. Alafu kuna factors ambaye tuseme inasaidia kansa.
Okay.
Kwa mfano kuvuta sigara tunajua inasaidia kansa ya mapafu. Lakini jamani, si maana kama kila mtu ambaye anavuta sigara atapata kansa ya mapafu, kwa sababu ndo daima genetic, ni kitu ambaye ziko kwenye DNA ya mtu, okay? Kwa hiyo Mfano moja, watu ambayo wanasema kwa nini wanasema kama kuvuta sigara sio bora kwa afya, inasababisha kansa, wakati bibi yangu ana miaka 97 na anavuta sigara kutoka wakati alikuwa vijana?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu bibi yako genetic yake hayana ile DNA ambaye inawezekana kansa ya mapafu.
Mhm. Mhm.
Okay. Kila mtu ana DNA tofauti, lakini kitu ambaye tuliona tukichukua watu 10,000 ambaye wanavuta sigara na tukichukua watu 10,000 ambaye havuti sigara, watu ambaye wanavuta sigara watapata kansari kuliko watu ambaye havuti sigara.
Ah, okay.
Katika sayansi kitu ambaye ni muhimu sana sio maisha ya mtu mmoja. Maisha ya mtu mmoja katika sayansi ni sifuri. Katika sayansi muhimu ni statistic. Kwa hiyo lazima kuchukua watu wengi, watu wengi na no.
Yaani kwamba mtu mmoja sifuri, yaani ukiwa na maana gani?
Naam?
Sifuri ukiwa na maana gani?
Sifuri sifuri inamaanisha kama hakuna maana yoyote. Zamani, maisha ya mtu mmoja,
Ah, okay. Kwa hiyo akifa.
maisha ya mtu mmoja haifanyi sayansi. Okay?
Ah, okay.
Kitu ambayo inafanya sayansi ni statistic.
Mhm.
Kwa hiyo lazima kumwona watu wengi kabla ya kusema kama ile dawa inafanya kazi ukweli.
Mhm.
Sio kama unachukua mtu mmoja na malaria, tufanye mfano malaria, okay.
Mhm.
Kusema kama ile dawa inafanya kazi dhidi ya malaria, sio kama unachukua mtu mmoja unaandika ile huyu anatumia ile dawa na akipona inafanya kazi, kama anafariki haifanyi kazi.
Mhm. Yeah.
Sio hivyo, sio hivyo.
Mhm.
Lazima kuchukua watu 10,000, 5,000 kabla ya kusema okay, ile inafanya kazi, ile dawa inafanya kazi, kwa sababu mtu anaweza kupona yenyewe.
Mhm. Yeah.
Malaria unaweza kupona yenyewe, sio kama unahitaji dawa yoyote.
Mhm.
Shida ni nini? Wakati asilimia ya watu ambaye hawatumii kitu chochote wanatumia hizo dawa cha asili, wanafariki asilimia sijui 80.
Mhm.
Watu ambaye wanatumia dawa wanafariki asilimia 10 tu.
Mhm.
Kwa hiyo inapunguza watu ambaye wana.
Okay.
Hii ni shida ya Kiswahili. Mara nyingi mkalimani sijui nani alichagua kutafsiri jambo jina rasmi la kisayansi, sio la Kiingereza, la kisayansi kwa lugha ya Kiswahili,
Mhm. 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 Mhm.
lakini tafsiri ni kosa. Kwa mfano diabetes kwa Kiswahili ni mgonjwa wa kisukari. No, no, diabetes hayana faida yoyote na sukari jamani.
Mhm.
Ni kosa kutafsiri diabetes na ugonjwa wa kisukari, ni kosa ambayo walifanya watu
Ah, okay, ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari. Okay, ugonjwa wa kisukari kwa Kiingereza ama kwa lugha ya kisayansi unaitwaje ugonjwa wa kisukari?
diabetes.
Ah, kwa hiyo hakuna jina la kisayansi, hakuna kitu kinaitwa ugonjwa wa kisukari.
Hakuna kitu na diabetes maana yake sio mgonjwa ya kisukari,
Okay.
lakini kwa sababu kuna watu ambayo waliwahi kutafsiri jambo cha sayansi, jina rasmi ya sayansi kwa lugha ya Kiswahili, lakini jamani, walifanya kazi mbaya mbaya sana bila kujua jambo ya sayansi.
Mhm. Mm.
Walianza kutafsiri maneno ovyo na maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni tofauti tofauti sana kwa maana ya la kiukweli.
Mhm. Sawa. Mhm. Basi mpaka hapo mi nafikiri mwenye kuelewa ameelewa, mwenye kufuata ushauri watafuata, na nashukuru sana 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 kwa time yako Mr. Ruben.
Asante sana asante sana
Okay. Basi nikutakia usiku mwema, najua na kwenu itakuwa ni usiku saa hizi.
na kwako pia. Ndio, ni usiku, tunakaribia ni saa 5:30.
Okay. Saa 5:30 huku ni saa 6:25, tumepishana muda kidogo sana.
Ndio, saa 1.
Bye bye.
Bye bye.